Now walipochukua that 500 500, ndio sasa walienda kulipa venue deposit 3000, sijui wakalipa wasanii or wakalipa whoever. Yani hiyo pesa ikaisha. Hiyo pesa yote walikuwa wamecollect hapo ikaisha, but hawana event. Unaget? So now fast forward, tumemerge, hata ile pesa walikuwa wameuza tickets watu wamerefundiwa. Hawana chapa. 3 days later Sikio wa Limuru alikuja kwangu, machozi ikiwa hapa.
Akilia.
Akilia.
Mtu mzima.
Yes.
Baba ya mtu.
Sikio wa Limuru alikuja kwangu.
Someone's pillar of strength.
Ongea kwa mic baba, ongea kwa mic pale. Usiguze, atako sawa kabisa.
Sikio wa Limuru alikuja kwangu.
Sikio wa Limuru. Ehe.
Akaniambia, "Boss, I want us to cancel Ngemi."
Oh.
Nikamuuliza, "Kwa nini, my friend?" Akaniambia, "Imagine ile pesa yote tulikuwa tumecollect watu wamerudishiwa." Nikamuuliza, "What happened?" Akaniambia, "Mi hata sijui what's wrong with this person. Juzi tumekuja watu wanatupigia simu wanatuuliza kwani event imekuwa cancel." Wanapigia Sikio. Sikio anauliza, "Kwa nini?" Ati tumerudishiwa pesa. That is how Sikio came to learn that watu wamerefundiwa. Other committee members, mtu mmoja hapo sister yake alirudishiwa pesa, akampigia akamwambia, "Wewe uko committee ya Ngemi, kwa nini tunarudishiwa pesa?" That is how they came to learn. But now before they came to me it was a shocker. So akaniambia, "We need to cancel this thing." Nikawambia, "Guys, Sikio, hii kitu ita happen na nitakusupport, na hata ni vizuri we'll start from scratch." Nikampea roho, nikamwambia, "We'll start from scratch, ndio hata mtu mwingine asiwahi kuja baadaye aclaim success. Kama wetu umerudishiwa chapa, let's start afresh." Nikampatia hiyo moral na akakubali na tukaanza kuuza ticket.